EPZA ni mamlaka iliyo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, ni mamlaka inayojitegemea katika maamuzi, na lengo lake hasa kuanzishwa ni kwa ajili ya kutenga maeneo yanayohamasisha uwekezaji wa viwanda. Miaka kuanzia 2010 mpaka 2015, mikoa yote kutoa hii mipya imekuwa na maeneo maalum ya uwekezaji. Na maeneo haya yanatengenezwa kwa kuwekwa miundombinu yote ambayo inahusika katika kumsaidia mwekezaji kuweka kiwanda. Baada ya mikoa mipya kuanzishwa, nayo tumeshirikiana nao moja kwa moja katika kuhakikisha kwamba wana maeneo maalum ya uwekezaji yanayoitwa Special Economic Zone. Maeneo haya yanahamasisha sana viwanda, viwanda vya aina zote, na lengo hasa ni kuongeza thamani bidhaa zetu. Sasa kwa Songwe basi, Songwe tumekuwa tunashirikiana nao zaidi na wameshakuja na tukawa na mikakati nao ya namna bora ya kuweza kuinua Songwe. Kwa nini? Songwe iko strategic. Ni eneo ambalo viwanda vikizalishwa havitakosa soko. Soko liko mipakani kwa wingi zaidi. Kwa hiyo mimi nikitazama, ukiangalia wanalima sana sana, ila hawana viwanda. Na watu wengi wanasema kwamba wanashindwa kupeleka wapi bidhaa zao. Tukiangalia nyanya, nyanya sokoni ukienda nyanya sita nadhani shilingi 1000 au 500. Dar es Salaam nyanya tunashindwa kununua. Zingeweza zikatafutiwa namna ya kuboresha zile nyanya zikawa 20% zinauzwa ndani, 80% zinaenda nje ya nchi, kwa sababu ndio lengo hasa la leseni ya EPZA. Kwa hiyo ninawahamasisha Wanasongwe kuweka viwanda kupitia leseni ya EPZA. Unapata faida gani unapokuwa na leseni ya EPZA? Leseni ya EPZ au SEZ inakupatia uwezekano wa kuwa exempted katika taxes. Kwa unapata vivutio. Vivutio hivi ni vizuri sana sana. Ni leseni pekee Tanzania inayotoa vivutio. Na hii yote ni kuhamasisha uuzaji wa nje kwa lengo gani? Lengo kupata fedha za kigeni kwa wingi na kuimarisha uchumi wetu. Lengo ni kuweza kupeleka product ambazo zina quality. Lengo hasa ni kupata teknolojia ya kisasa na kuweza kuajiri kwa wingi. Kwa hiyo kupata leseni ya EPZ inatoa fursa kuboresha maslahi ya taifa na ya mtu binafsi. Kwa hiyo nitawahamasisha Wanasongwe sana kuweza kuhakikisha kwamba wanapata fursa ya kutumia leseni ya EPZ. Karibuni sana, karibuni mjifunze zaidi, kuna mengi ya kujifunza kwenye banda letu. Tupo pale kwa ajili ya kukuelimisha wewe mwekezaji. Asante.
Asante sana mwakilishi kutoka EPZA.